Sasa bana, stori ambazo sasa hivi zinaendelea dunia kiujumla, hauwezi kuacha kutaja stori ya Trump kushinda uchaguzi Marekani, tena kushinda kwa mara ya pili, ukiachana ile mara ya kwanza alioshinda mwaka 2016, lakini tunaona mwaka 2024 sasa hivi tena amechaguliwa kuwa rais wa Marekani. Sasa komenti ni nyingi, watu wengi wamempongeza ambao walikuwa wanataka Donald Trump kushinda, lakini pia ukimzungumzia Kamala Harris ambaye pia watu walitarajia kushinda, leo mashabiki zake, wafuasi wake ambao walikuwa wanampigania wamejisikia vibaya of course, lakini ndo maisha ya demokrasia, na hii inadhihirisha duniani kuwa demokrasia ya Marekani ipo juu katika upinzani, katika kupinzana, yani unakuta kabisa dunia inasimama yote inaangalia juu ya uchaguzi wao katika vyombo vya habari mbalimbali duniani kote. Sasa bana, baada ya Donald Trump kushinda leo uchaguzi wa mwaka 2024 kuwa rais tena wa Marekani, kwa sababu alishawahi kuwa rais. Sasa bwana Kamala ampigia Trump na kumpongeza bana. Makamu wa rais wa Marekani huyu hapa alikuwa mgombea wa rais pia wa mwaka huu wa Marekani aliyeshindwa dhidi ya rais mteule wa sasa hivi. Hapa namzungumzia Donald Trump. Amempigia simu Trump na kumpongeza kwa ushindi, kitendo kilichoashiria amekubaliana na matokeo. Of course watu wengi katika uchaguzi wanakuwaga kwa mara ya kwanza wanahamaki, yani like hawakubaliana na matokeo ambayo wanakuwa wameyapata, lakini tunamwona mwana mama Kamala amekubaliana na matokeo, akachukua busara kumpigia mgombea mwenzake ambaye sasa hivi tunaweza kumsema mgombea mteule kupitia chama cha Republican. Hapa namzungumzia Donald Trump na kumpongeza kwa matokeo mazuri ya uchaguzi huo. Sasa Kamala amempigia Trump kumpongeza na wameongea pia kuhusu mchakato wa umuhimu wa kukabidhi madaraka kwa amani na umuhimu wa Trump kuwa rais wa Marekani, wote bila kujali tofauti ya vyama na itikadi zao. Yani badala ya purukushani. Unajua katika uchaguzi bwana kuna kuwaga na purukushani. Yani katika uchaguzi upinzani ni kitu cha kawaida. Mtu mnaweza msiongee kupitia uchaguzi, lakini nje ya uchaguzi baada ya matokeo kutoka, basi ni maisha yanaendelea. Ndio hichi ambacho tunaona alichokifanya Kamala kumpigia Trump na kutaka kukabidhiana nchi kwa amani, kwa sababu tunajua Kamala before pia yeye ni makamu wa rais, lakini sasa hivi alikuwa anagombania kuwa rais, lakini baada ya hapo wamempigia kujua watakabidhiana vipi madaraka kwa amani. Sasa kambi ya kampuni ya Trump imempongeza alichokifanya Kamala na wakisema kuwa ni ukokomavu wa kisiasa. Yaani baada ya matokeo yote, lakini mwanamama huyu ameonyesha ukokomavu wake wa kisiasa pamoja na kumpigia simu Donald Trump. Drop a comment. Unaonaje Kamala kumpigia simu Trump? Amefanya busara au amekosea kutokana na upinzani wao uliokuwepo humo nyuma? Usisahau kucomment, kusubscribe na kushare Bunia Today TV.